J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Lakini kwenye hili sakata la kudaiwa na klabu ya Young Africans, yani huu ni kinyume na sheria, kwa sababu hakuna sheria ambayo inasema zawadi ambayo anastahili kuipata mshindi uikate jukwaju. Yani unajua kitu anachokifanya TFF hata mtoto wa darasa la 7 asingeweza kukifanya. Kuna njia nyingi sana za kuweza kulipwa, kuna njia nyingi sana za kutumia wewe kupata pesa, kwa sababu anachokifanya TFF ni kama anakuwa anaombea Young Africans afanye makosa kwenye michezo yake inaendelea ili aweze kuwakata. Of course ni makubaliano ambayo yanakuja baina ya taasisi mbili baada ya kuwa wamekubaliana, lakini kisheria ama ikitokea Young Africans wakaenda hata kasi hivi sasa, maana yake TFF wanachokifanya ni kinyume na sheria. Na hapa ndo utakuja sasa kujiuliza namna gani ambayo tuna viongozi wenye jicho la kuona wapi ambako tunatoka na wapi ambako tunakwenda, kwa sababu tunapiga kelele kila siku kuona kwamba vilabu vyetu vinapiga hatua kwenye swala la michezo ama kufika hatua ya kuanza kupokonyana wachezaji na hivi vilabu vikubwa vinavyokuja kuchukulia wachezaji kama Pyramid, lakini pia Wydad Casablanca. Lakini unashindana navyo vipi vilabu aliyakuwa unakosa kiasi cha pesa ambacho unapaswa ukipata ukiwa kama mshindi? Yani inamaanisha kwamba Young Africans kuondoka kwa Stephane Aziz Ki sio kama walikuwa wanahitaji. Kuondoka kwa mchezaji kama Fiston Kalala Mayele sio kama walikuwa wahitaji kuendelea kubaki naye. Lakini pesa ambao waliweka wapinzani ndio ambao iliwashawishi wao kuweza kumwachia mchezaji. Sasa ili vilabu vyetu vifikike kwenye hiyo hatua ya kuanza kuwanyima vilabu vingine wachezaji bora kama hao ambao wanaweza kutufikisha na kuitangaza ligi yetu, lazima wawe na pesa za kukidhi hivyo vigezo vya kuanza kuwazuia wachezaji. Sasa pesa ambayo unapaswa kuipata kama mshindi, kwa maana unatumia jitihada kubwa za kuleta hao wachezaji wenye hiyo quality ya kukupa mataji, kufanya baadhi ya vitu ambavyo vinakwenda kukutofautisha wewe na vilabu ambavyo unashindana navyo kwenye ligi husika, alafu kile unachostahili ukipata kama pongezi ya jitihada ambazo umezionyesha, bado tena kinakuwa ni kama mkopo. Ni kitu ambacho kwangu mimi TFF hapo waliumba, yani kama ni kuupiga mwingi basi hao waliupiga mwingi kweli kweli. Yani walizingua, kwa sababu walichokifanya ni kinyume na sheria na hakuna sheria ambayo inaruhusu wao kufanya ambacho wamekifanya.
Yes, baadhi ya wadau wa soka wanasema kwamba Yanga wanakwenda kunyoosha mpira wa Tanzania. Miongoni mwa labda mwa wakombozi wa ligi yetu ni pamoja na Young Africans. Hii kwa upande wako imekaje?
Mimi sitaki kusema ni wakombozi wa ligi yetu, kwa sababu toka ligi inaanzishwa ya Tanzania Yanga alikuwepo na haya madudu yalikuwa yanaendelea. Yaani ukumbuke hiki ambacho kinaendelea hivi sasa hakijaanza leo. Ni mbegu ambazo tulizipanda nyuma, sasa hivi ndo tunachipua. Yaani sasa hivi tunachokitokea ni matokeo ya kile ambacho tulikipanda. Kuniambia kwamba Yanga ni mtetezi ni kitu ambacho nakataa, kwa sababu inawezekana Yanga amemtafuta muda mrefu TFF akawa hajai kwenye mfumo, lakini mara hii TFF ameingia kwenye mfumo wa Yanga na ndio maana tunaona kama Young Africans ni mkombozi. Lakini kuniambia kwamba ni mkombozi ni kitu ambacho binafsi sikubaliani nacho, japokuwa msimamo ambao wameuonyesha ni moja kati ya kitu kikubwa, kwa sababu unajua unashindana na mamlaka ambayo inakuongoza kwenye safari ya mpira. Yaani tunasema kwamba baba siku zote huwa akosei ama baba huwa asemwi, lakini anachokifanya Young Africans ni kuweka ubaba pembeni, alafu tukae kama wanaume kuzungumza mpira. Kwa ndicho ambacho kinatokea hivi sasa. Lakini kwa hiki ambacho kinatokea pia nimeenda mbali nikajiuliza, iko wapi nafasi ya rais wa vilabu barani Afrika? Yaani kazi yake ni ipi kwenye hili? Kwa sababu hadi hivi sasa hajatoa neno lolote, na yeye ndo amekuwa mstari wa mbele kusema kwamba kwenye zile mechi ambazo za Young Africa zimebaki, dabi haiko miongoni mwao. Kwa hiyo unaona ni moja kati ya watu ambao wanahamasisha kwamba hawako tayari kucheza dabi msimu huu. Kwa hiyo nimeenda mbali na kujiuliza ipi kazi ya rais wa vilabu barani Afrika, kwa sababu hadi hivi sasa hajatoa neno lolote, na ulikuwa unategemea kwenye haya mambo sasa ndio uone nguvu ya rais wa vilabu barani Afrika kwa kuanza kusuluhisha au mgogoro ambao umekuwepo. Lakini yeye ndo rais wa vilabu barani Afrika na ndo rais wa Young Africans, lakini bado uone jitihada za namna ya kulimaliza hili, kwa sababu ni jambo ambalo pia Tutaenda, lakini mwisho wa msimu lazima bingwa apatikane. Yeah, lazima apatikane, iwe kwa sheria ama kwa kanuni na taratibu, kivyo vyote lazima bingwa tumpate.
Unadhani nguvu ya mwenyekiti wa vilabu ikifanyika, ikitokea sasa imekuwa ni positive kwa Yanga, yani I mean, yani imekuwa ni faida kwa Young Africans, huoni kwamba itaonekana kama vile labda yeye amebezi upande mmoja na ndio maana pengine ameamua kukaa kimya?
Kiongozi yoyote tunaangalia kile ambacho anakiamua kulingana na namna ambavyo jambo linataka. Yaani kiongozi yoyote ni yule ambaye anasimamia haki. Kwa hiyo ikitokea Young Africans ndiye ambaye ananufaika na hiki ambacho kinaendelea, maana yake atakuwa amesimama kwenye haki bila kujali yeye pia ndo rais wa Young Africans. Tutaangalia ni kwa kiasi gani amesimamia haki. Haimaanishi kwamba kwa sababu yeye ni rais wa Young Africans basi aiumize Yanga kwa sababu ataonekana yuko upande wa Young Africans. Hapana. Kama haki inamhitaji Young Africans anufaike na hicho, basi afanye akiwa anajua kwamba anayekwenda kunufaika ni Young Africans na asimamie hiyo haki ambayo inamhitaji Young Africans aweze kunufaika. Lakini kama TFF ama Simba kivyovyote haki ndivyo inavyomtaka anufaike TFF ama Simba, basi iwe hivyo, isiwe kwa sababu labda ni rais wa Young Africans basi aonee hizi taasisi zingine kwa sababu yeye ni rais wa vilabu barani Afrika.
Vipi Yanga katika hili ambayo yote anayafanya wapo sahihi?
Ya, kwangu mimi nafikiri hadi hivi sasa wako sahihi kwa sababu wanachokihitaji ni kupata haki. Haki ambayo wameidai kwa karibia misimu mitatu, anakuambia hajapata haki yake ya kulipwa hiyo pesa, karibia misimu mitatu inakwenda, sio? Lakini pia hapo hapo TFF yeye anasema Yanga ndiye ambaye anadaiwa. Yaani kwa maana TFF ndiye anamdai Young Africans. Kwa hiyo kwa hivi sasa Young Africans yuko sahihi, lakini hayuko sahihi kiasi cha kugomea dabi ya Kariakoo. Yaani Young Africans yuko sahihi lakini hayuko sahihi kiasi hicho cha kugomea dabi ya Kariakoo, kwa maana madai yake hayaingiliani kabisa na dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo angetuonyesha ushirikiano kwenye dabi alafu mengine yakaendelea, kwa sababu hata kama atacheza dabi haitobadilisha kwamba anamdai TFF.
Achilia mbali kumdai, Yanga pia alikuwa anahitaji ripoti ya mchezo ule kuahirishwa, sababu zake labda ni wepo alikosea huyu na huyu, ili pia Watanzania wajue na mengine pia yaweze kuendelea. Yanga ni kusimamia, lakini pia kuna baadhi ya viongozi Yanga wameomba wajiuzulu.
Kwa sababu kwani una sababu una sababu si uliambiwa bana wasitulaumu sisi, kuna mtu serikalini alipiga simu. Kwa hiyo kuwang'ang'ania TFF kuwalaumu ni kama unawaonea bure. Hawa kina Mguto hawahusiki kivyovyote. Yuko mwamba alipiga simu mechi iahirishwe na mechi ikaahirishwa. Kwa hadi hivi sasa sababu ya dabi kuahirishwa Young Africans wanaijua.
Kwamba
Kuna mtu alipiga simu kutoka serikalini ambaye ni mtu mkubwa akasema Simba asiruhusiwe kufanya mazoezi na dabi ikaahirishwa.
sasa watu wanachojiuliza kwamba kama kanuni ambayo ilitumika kule itumike na Jumapili,
Kwa maana mtu ambaye alipiga simu itumie.
apige tena simu bwana, mechi ya ilisheni.
Sasa hilo ni jambo ambalo linakuja. Hatuna uhakika kama litatokea ama halitotokea. Lakini hadi hivi sasa tunachojua ni kwamba dabi ya tarehe 8 iliahirishwa kwa sababu ya 1, 2, 3, sio? Kwa hiyo na ndio maana ukitazama hivi sasa ni kama Young Africans nguvu ya kudai ripoti ya dabi ya Kariakoo ni kama wameipunguza kwa kiasi kadhaa. Wanachokidai hivi sasa ni namna gani ambavyo wanaweza kupata ile stahiki zao ama wanaweza kupata madai yao ambayo wanadai kwa maana ya fedha za zawadi ya kombe la shirikisho ya CRDB. Lakini hivi sasa tazama nguvu kubwa ya kudai madai kuhusiana na mechi ya dabi ya Kariakoo ni kama yamepungua fulani, kwa sababu wameshajua kwamba kuna mwamba alipiga simu.
Tufanye hii dakika ya sasa, dakika ya 60 sasa. Yanga na TFF, nani anaongoza?
Hadi hivi sasa ngoma ni 1-2.
1-2.
Yanga anaongoza 2, TFF ana 1.
Yanga ipo ugenini hapo. Sababu umesema 1-2 hapo, maana yake Yanga ipo ugenini.
Alafu sasa tunayemhusisha hapa ni TFF. Lakini ukumbuke pia kuna bodi ya ligi. Bodi ya ligi ndio ipo kwenye dabi. Lakini hivi sasa swali limehamia kwa TFF. Lakini pia TFF waje watufafanulie mshindi wa kombe la CRDB anapaswa kupata shilingi ngapi? Wewe unajua?
Milioni 200 na ngapi? 50 au mimi ndo sijui.
Hapo unahisi sasa.
Haieleweki.
Unahisi. Watufafanulie kwamba mshindi ikitokea umetoa kombe la CRDB kiasi gani cha pesa ambacho unakipata, na watufafanulie kwamba Yanga anadaiwa shilingi ngapi na imebaki shilingi ngapi, ili tuweze kulimaliza ile.
Madai ya Yanga kwa mfano ambao wanasema bodi ya ligi wajiuzuru wote hivi na hivi. Kwa upande wako viongozi umeridhishwa nao ama wako sahihi Yanga wajiuzuru, kama wajiuzuru wewe fresh?
Hatuwezi kuwaondoa viongozi karibia wanne watano kwa ajili ya timu moja, kwa sababu Yanga anachokidai ni kwamba waondoke kwa maana wajiuzuru. Vipi hao watakaokuja watakuwa na huo uwezo wa kuwaongoza na kufikia hayo malengo ambayo labda wanayahitaji? Na ukumbuke hapo hapo kuna taarifa zimeanza kuzuka kwamba Young Africans wanachokitaka ni hawa viongozi waondoke ili waweke viongozi wao waweze kunufaika vizuri. Unaona? Sio? Lakini ukumbuke hao hao viongozi ndo wameleta mafanikio makubwa katika viongozi ambao wamewahi kupita. Yaani inawezekana huko nyuma tumewahi kuwa na mafanikio, lakini kwenye uongozi chini ya Wallace Karia ndo uongozi pekee ambao umekuwa na mafanikio chanya kuanzia kwenye nyanja za vilabu, lakini pia ukija kwenye timu ya taifa sasa. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kuweza kuwaondoa hawa watu, kwa sababu kwanza baadhi ya watu wamechaguliwa, sio? Na wengine pia wameteuliwa. Kwa hiyo huwezi ukaniambia Yanga kirahisi tu waondoe hawa watu, ni kitu ambacho hakiwezekani. Na ndio maana hadi hivi sasa hakuna jibu lolote kuhusiana na viongozi kuweza kujiuzulu.
Nikushukuru sana.
Asante.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.